صلوا على من كلمته الذراع وبفضله كفت المئين الصاع الجذع يحن له من أجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من كشف بالريق عين الضرير ولدعة الصديق وعاد طعم الماء مثل رحيق إذ جم فيه عبر المختومة صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من قد سرى فوق السماء ليلا وعاد وما برحنا نوما بالروح المطهر والجسم قد سما قل هو علم من أبى تعليما صلوا عليه وسلموا تسليما.
Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haya tuliyofanya hapa yote ametuamrisha yeye sallallahu alaihi wasallam, na hatuyafanyi haya kwa kuwa tukimswalia mtume ama tukimsifu mtume tutamwongezea jambo katika utume wake ama tutamwongezea utukufu katika sharafu yake. Hasha lillah. Tutayafanya haya kwa sababu kula sufuo ni maana ya tabaruku, kwani Mola wetu kumsifu metakadama ni mtume ambaye kwamba amesifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa waliosifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni pale Mola aliposema Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allah linta lahum. Hakuna kitu katika maisha ya binadamu kama kuwa na roho laini. Hakuna kitu katika maisha ya mtu kama kuwa na roho nyepesi. Hakuna jambo katika maisha ya mtu kama kutokuwa mgumu. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwambia Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala amekufanya wewe Muhammad uwe laini kwa hawa jamaa. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau wewe Muhammad ungelikuwa unajimoyo gumu, moyo ambao kwamba umesusua, moyo ambao kwamba hauelewi watu, basi lanfadhu min hawlik, wangelikukimbia waliko pembezoni mwako. Maneno haya ni nukuu katika kisa cha mmoja katika wafalume, na muda umekwenda. Alikuja Madina mmoja katika wafalme, kwa kusikia Madina kuna kiongozi, wacha niende nikamwone kiongozi wa Madina, na yeye ni mfalme, amekuja katika mji wa Madina. Alipoingia Madina auliza, yuko wapi huu Muhammad? Akaambiwa Muhammad ndo yule pale. Yule bwana moja kwa moja mpaka mbele ya Mtume Muhammad, wakasalimiana. Akamwambia Mtume, mimi ni mfalme wa nchi kadhaa huko. Mtume kuona amekuja mtukufu, na kwenye hadithi atuambia idha atakum karimu qaumin fakrimuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka kwenye msikiti wake, akawa anania kwenda na ule mgeni nyumbani kwake. Walipokuwa kwa njiani, wakawa wameshikana mikono, yule mfalume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mfalme walipokuwa tembea na Mtume njiani, akawa ajipima yeye na Muhammad bin Abdullah, asema ikiwa huyu ni kiongozi, mimi pia ni kiongozi. Akawa ajipima, ajiangalia yeye vile alivyo, kisha mwangalia na Muhammad Rasulullah. Kama huyu ni rais, hata mimi ni rais. Kama huyu ni mfalume, hata mimi ni mfalume. Yani akawa kila akienda na Mtume yozungumza naye, lakini akili yake yote ajipima baina yeye na Muhammad bin Abdullah. Lakini hajui kwamba huyu ni kiumbe ambaye kwamba amevunja rekodi katika maisha ya walimwengu wote, kuanzia kiumbe wa kwanza aliyeumbwa mpaka kiumbe wa mwisho, huyu amevunja rekodi za watu wote. Wala halina mjadala hili. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora wa viumbe alal itlaqi kuliko hata pepo pia. Yule bwana alipofika njiani, mara kuna kinyanya pembeni pale kando, akamwambia, ya Muhammad, Mimi ninaketi hapa ilikuwa nakusubiri wewe. Chukua hii picha, marais wawili wameshikana mikono, kisha kuna raia mmoja mnyonge kando pale amwita rais mmoja. Kwa mfano tu, mfano huo hauingii, kwa mfano tu ashikane mkono Uhuru na etwaje huyo wetu Tanzania Magufuli, washikane mikono, kisha kuna raia mmoja mnyonge amwite Uhuru Kenyatta, hemu njoo nataka kuuliza kitu, itakuwaje habari hii? Kwa uchache atapigwa marungu ule nyanya, kwa uchache wa ajabu atapigwa marungu. Nyanya mwambia Muhammad bin Abdullah, naketi hapa na kusubiri wewe Muhammad. Yule bwana asema katika maajabu niliyoyaona kwa Muhammad, aliniwacha mimi mkono mfalume wa watu, aenda kumsikiza raia mmoja pale mnyonge. Unajua ni kwa nini? Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Muhammad bin Abdullah hakuangalia huyu ni mfalume, huyu ni rais, huyu ni kadha. Alimwambia bwana kidogo ule nyanya pale, nataka nimsikize. Muhammad akaenda akamsikiza. Akirejea Mtume Muhammad, safari yao ikaendelea. Yule bwana akamwambia Muhammad, hebu ngojea kwanza, ngojea tusende mbali. Tulipokuwa msikitini tujatu hivi, mimi kazi yangu ilikuwa kunajipima mimi na wewe, lakini kama ni ufalume, wewe si mfalume. Kama ni rais, wewe si rais namna hino, wewe si kiongozi wa aina yoyote, bali wewe hakika ya jambo kweli wewe ni mtume wa Mola, kwa sababu haitowezekana wala itotokezea namna hii ilionapa kwako kwa kiongozi wa aina yoyote katika ulimwengu akawa aweza kuishi na raia wake mpaka raia wa chini pia akawa yamsikiza. Hapa tusiendelee sana, kwa sababu sisi tukizungumza tena hasa mada kuhusu mtume na tukimwona Ustadh Abudi yuko hapa, huwa tuogopa, kwa sababu Ustadh Abudi ndio ustadhi pekee tunayemtambua sisi mabarobaro barobaro katika mustadhi wa kibarobaro, aweza kumweleza mtume mpaka wenye uko na raha roho yako. Na kwa kuwa yuko hapa, kama ataongeza basi al-amru ilaihi, na kama atatuombea Mungu pia inshallah taala, tupate baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate baraka za watu wema na baraka za masahaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sikuzungumza ila ni amri kutoka juu na tunabudi kuitekeleza. Wala afwa minkum.